Simba ni mmoja kati ya wanyama ambao wanaogopwa sana ulimwenguni. Leo wacha nichukue nafasi nikusimulie makala kumhusu simba aliyefariki anayeitwa Bob Junior. Sasa mimi tangu nikiwa mdogo kuna stori nyingi sana ambazo nilikuwa nazisikia kuhusu simba. Moja ni kwamba simba anahirizi pale ambapo anakunywa maji anaitema, akimaliza kunywa maji anaimeza. Na kuna wengine wanasema simba akiwa anakaribia kukata roho huwa anaitema ile hirizi yake, na endapokuwa binadamu ataichukua na akaitumia vizuri, basi atakuwa anaogopwa sana, yaani kila mtu atakuwa anamuogopa. Basi nikasema sawa, kama hayo yote yapo, mimi na imani na wewe pia utakuwa umeshawahi kusikia mambo mengi kuhusu simba. Lakini leo wacha nikupe makala kuhusu simba maarufu sana kaskazini mwa Tanzania aliyeishi katika hifadhi ya Serengeti, simba aliyekuwa anafahamika kama Bob Junior. Simba aliyeuawa baada ya kushambuliwa na kundi la simba watatu waliokuwa na lengo la muda mrefu la kumwangusha na kuangusha utawala wake. Sasa mamlaka za hifadhi katika nchi ya Tanzania zimethibitisha kifo kilichotokea Jumamosi iliyopita. Sasa kitu usichokifahamu, binadamu ambao wanaishi katika familia, kwa mfano wakina Jimmy wanaishi katika familia yao, wakina James, wakina Kikwete, wakina Salma, wakina Samia na watu wote duniani wanaishi katika familia. Simba pia wanaishi katika familia, na familia yao kwa pamoja wanafahamika kama Cat Family, yani familia ya paka, ambapo humo katika hiyo familia ya paka kuna wanyama wengi sana. Kuna chui, kuna chita, kuna simba mwenyewe na wanyama wengine wengi ambao wapo ndani ya familia hiyo. Lakini simba ukitaka kumfahamu kisayansi na ukimtamka kila mtu ili amfahamu, hatusemi simba wala hatusemi lion, tunasema Panthera leo. Yaani ndilo jina ambalo Mjerumani atakuelewa, Mgiriki atakuelewa, Mchina, Mhindi na watu wote ulimwenguni. Ukisema Panthera leo, basi kila mtu atakuelewa. Lakini lion ni neno common ambalo pia watu wengi ambao wanajua Kiingereza watakuelewa pia. Sasa simba waliomuua huyu simba maarufu sana katika mbuga ya Serengeti Tanzania, simba waliomuua Bob Junior walikuwa ni simba ambao wanawinda sana ufalme wa Bob Junior. Walitamani sana siku moja wamwangushe Bob Junior na utawala huo uwe chini yao. Tangu wakiwa wadogo walikuwa wanajaribu sana jaribio la kutaka kumpindua Bob Junior, lakini majaribio ya kufanya mapinduzi mara kadhaa ili kuangusha utawala wa Bob Junior hayakufanikiwa. Na baada yake walikimbizwa katika maeneo hayo yaliyopo mashariki mwa hifadhi hiyo na walikula kichapo sana. Bob Junior alikuwa ni mbabe, tena mbabe sana. Sasa simba huyu anayefahamika kama Bob Junior akisaidia na yeye pamoja na kaka yake Joel walitawala kwa zaidi ya miaka 5 na kuwa miongoni mwa simba waliotawala kwa kipindi kirefu zaidi kabla ya kufanyika mapinduzi siku ya Jumamosi iliyopita. Sasa mhifadhi mwandamizi wa hifadhi ya Serengeti anayefahamika kama Fred Shirima aliiambia BBC kuwa tukio hilo ni la asilia katika uhifadhi, lakini pia hutokea zaidi kwa simba ambao wanashikilia ngome dhidi ya wengine wanaotaka kuitawala ngome hiyo. Kitu kilichopo ni kwamba huyu simba Bob Junior aliyeuawa aliuawa siku ya Machi 11 akishambuliwa na simba watatu ambao walikuwa sehemu ya kundi la simba 7 waliokuwa wanapanga mapinduzi kwa muda mrefu sana. Kwa kawaida hatuwezi kuingilia maisha ya wanyamapori, hivyo kitu ambacho kilitokea kilipangwa miongoni mwao, ikiwa ni vita vya mapinduzi, na simba huwa wana tabia hiyo ambapo mtawala anapozeka anatolewa kimabavu ili aingie mtawala mwingine. Sasa huyu simba Bob Junior, inawezekana hata wewe ukawa unajiuliza aliupata vipi huu maarufu ambao kila mtu anamfahamu. Ni kwamba simba aliyejibebea sifa kubwa kwa kuwa alikuwa ni simba mpole na aliyekuwa ni mtulivu sana pale anapowaona watalii. Shirima ambaye ni muhifadhi alisema kwamba simba Bob Junior pia alikuwa na sifa ya kipekee sana kama vile kuwa na manyoya mengi zaidi kuliko simba wengine, lakini kwenye kuvutia kwa muonekano alikuwa anavutia sana na alikuwa anatulia sana pale ambapo anapigwa picha, yani alikuwa ni kama simba ambaye anapangwa na anapangika. Wadau wa utalii wamesikitishwa sana na kifo cha simba huyo, huku wakimtaja kuwa ndio simba bora na mtulivu kuwahi kuonekana katika hifadhi ya Serengeti. Basi Tanzania pia wanasikitika sana kumpoteza simba huyu maarufu sana, simba aliyefahamika kama Bob Junior. Mimi ni rafiki yako anaitwa Jimmy Godfrey. Leo nimekusogezea makala kumhusu Simba Bob Junior na kifo ambacho kimetawala, kifo ambacho kimesikika sana duniani, kifo ambacho kimewahuzunisha sana watalii waliopata bahati ya kumuona na wale ambao angalau walipata bahati ya kumpiga picha. Kuna watu wengi walikuwa wanashauri juu ya simba huyu ni kwamba ni bora hata angeweza kugandishwa, ikiwezekana awekewe chumba maalum katika makumbusho ili kumbukumbu yake isiweze kupotea. Nini maoni yako? Niachie maoni yako kupitia hapo chini katika box la comment. Niambie wewe una maoni gani juu ya simba huyu anayefahamika kama Bob Junior. Mimi ni Jimmy Godfrey kutokea Bongo Star Media. Siku njema iwe nawe, nasema bye bye.